Godlove Michael, wengi wananiita Mkush, ni kocha wa Morning Fighter, timu ambao sisi tumejikusanya kama watu ambao tunafanya kazi, mara nyingi mazoezi tunafanya asubuhi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo. Of course tumepoteza kwa goli moja. Mpira ni mchezo wa makosa, so ukifanya mistake wanakuadhibu. Nina tatizo la upungufu wa wachezaji kadhaa, wachezaji wangu kama wanne ambao wao wana emergency, ndio maana unaona leo wapo kwenye form, lakini all in all wamenifunga kwa makosa madogo sana ambayo ndio mpira. Unajua mpira bwana, ukifanya makosa ndio mtu anakuadhibu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lakini na imani nitaenda katika hatua inayofuata kwa sababu katika makundi ni mahesabu. Ziko timu tano, mimi nimepoteza moja, bado na mechi tatu ambazo na imani ni ngumu waliopo mbele, lakini tumeshaona leo kama benchi la ufundi tunaenda kukaa tufanye marekebisho yaliyo bora, tuone tunafanyaje katika mechi inayofuata, na uhakika naenda robo finali.
Eneo la ushambuliaji kwenye timu yako lilikuwa linaonekana lina mapungufu.
Ya, na ndio maana nimekuambia kuna wachezaji kama wanne ambao wana emergency. Kuna wachezaji wanne, mmoja ameenda kumuuguza babake ambao siku mbili tatu wameondoka. Sasa sisi mara nyingi huwa hatuchukui wachezaji ndondo, sio tunacheza kama family. Kwa hiyo nikasema ngoja niwaamini hao waliocheza leo, ndio maana umeona wameperform vyema. Kwa hiyo mechi ijayo Mungu mwema atasaidia, watarudi na watafanya vizuri, kwa sababu kikubwa hapa ni mahesabu, tuweze kwenda katika hatua ya robo finali. Nimepoteza mechi moja, nikifanikisha kupata point mechi zinazofuata, basi inawezekana Mungu akasaidia tukaenda hatua inayofuata.
Kwa majina anaitwa Salim Ahmed, ni kapteni wa Morning Fighter. Tumepoteza mchezo wa leo. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu, lakini makosa tuliyofanya hatimaye ametugharimu, ametuadhibu.
Unadhani ugumu ulikuwa wapi kwenye timu yenu hasa, kwa sababu nafasi mlikuwa mnatengeneza, lakini kwenye kuconvert kuwa mabao ndio kulikuwa kuna
Ni kweli tumeconvert nafasi nyingi, lakini ukiangalia watu wetu wa mwisho wameshindwa kuzitumia nafasi tulizozitengeneza, na hizi tutaenda kufanyia mazoezi na mechi ijayo inshallah tutashinda.